Horo kalishio la kadu. Horo kalishio la kadu. Horo kalishio la kadu. Horo kalishio la kadu.
Horo kalishio la kadu. Horo kalishio la kadu. Horo kalishio la kadu.
Jida, mbona ninavyokuona kama naona safari ya kuelekea ujinini? Kuna matatizo yametokea huko?
Umi mtukufu wangu, wewe ndio uliyenipa mamlaka kuelekea ujinini kwa sababu ulisema kuna matatizo yametokea na inapaswa mimi nielekee kule ili nikaweke mambo sawa. Ina maana umesahau?
Nini? Hapana. Sijawahi kukuita na kukuambia upuzi kama huu hata siku moja. Na kama unakumbuka, nilikwambia tuwe makini sana kwenye kazi yetu, kwa maana tuna maadui wengi sana. Na kama tutaweza kuwa makini, tunaweza tusifanikiwe kwenye kazi yetu.
Ina maana huyu atakuwa ni Sapna ndo anayefanyia huu mchezo?
Hata na mimi nahisi hivyo hivyo. Ila kwa sasa tunaweza kurudi kijijini na kuendelea majukumu yetu.
Da. Sasa blaza vipi? Hicho kigodoro, hilo begi, au ndio ugumu wa maisha unataka uuze?
Mdogo wangu, si kila wakati ni kucheka cheka tu. Kuna muda matatizo yanatufunza tu na moyo migumu sana. Kidagaa, kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu sana mimi naye kukutana mahala hapa, kwa sababu nimeshazunguka sana katika hichi kijiji kukutafuta. Nina mazumuni, mdogo wangu, matatizo yametuzonga sana. Hivyo kama mtu mzima nikafikiria nikaona ni bora tuondoke.
Tuondoke kwenye hichi kijiji?
Ndio tuondoke. Twende kwa dada.
Yaani hapo mimi haiwezekani kabisa. Umeona hapa nilipo? Yale mazonge mazonge yote kukimbizana sijui kufanyaje. Hapa yenyewe nimetumwa mzigo wa kuni hapa. Kwa hapa juu naenda kufuata mzigo narudisha nije nipate hela. Na unajua afande kipalakati anatudai. Sasa unavyoniambia masuala tena kwenda kwa dada yako mimi siendi. Nabaki hapa baki kijijini. Yaani mipoli mipoli yote huko yani inanijua Kidagaa professional.
Ndugu wangu, maswaibu na matatizo unayopitia wewe, mimi ndo ninayajua kaka yako. Hivyo nikaonelea bora tuondoke tu. Na sio kwamba labda mimi naye ndo tunaondoka katika kijiji hichi. Kuna wanakijiji wengi sana wameondoka katika hichi kijiji. Na wote wamewekezea kwamba wanaondoka, matatizo yatakapotulia tu basi turudi katika kijiji chetu.
Brother bwana. Huko kwa dada yako tunaenda. Ila kama unamjua dada yako, mtu wa kuzurura zurura anasafiri kila muda. Tukimkosa
hatuwezi tukamkosa.
Sawa. Nipe t-shirt langu. Maana mdoto unanizuisha mimi kifua wazi tu. Maisha magumu yanakufanya mpaka unataka uuze godoro. Furahisha. Oh, maisha magumu ndo nataka uuze godoro. Alafu kidali blaza yangu nakusifia. Kijijini hapa ndio unatamba kwa kidali. Unaogopa unahama mji kweli? Achaga
baba begi au godoro?
Neli makamu ya Ugomba Okanza nimeingia. Kinaonekana hichi kijiji ni chepesi, mpaka nimeingia kwa urahisi. Kazi yangu nitaifanya kwa ufasihi mkubwa. Sapna, Umi, Jida, Nuse Kaega.
Karibu yule mjumbe wa Ukanza katika kijiji hichi alichotuagiza mfalme wetu kule ujinini.
Nimeshakaribia. Mea sapta mea jida.
Hao mabinti hatuwezi kuonana nao hapa kwa maana sio sehemu ya makutano. Kuna sehemu tumepaweka kwa ajili ya makutano, panaitwa Inta. Tunaweza kuelekea huko imadi uweze kuonana nao.
Nakukumbusha tu tuna muda mchache katika hichi kijiji. Inabidi tufanye kazi yetu mara moja. Turudi kwetu jijini. Tumeelewana?
Teka.
Ni yule yule au mwingine? Mbona mnafanana fanana? Na hata unyayo sijasikia katika ujaji wako. Ni nani wewe?
Mimi wewe sikujui, na wala mimi wewe unijui, wala hatujawahi kukutana. Na ukiona mpaka mimi umeniona, basi mimi mwenyewe ndo nimeamua unione. Lakini siwezi kuonekana kirahisi rahisi kama hivyo unavyodhani. Ila nimekuja hapa nina jambo moja tu juu yako. Nilikuwa naomba umlinde sana mwanao Kitego, maana kwa sasa hichi kijiji hakipo kabisa katika hali nzuri.
Kitego? Kitego huyu mwanangu aliyotoweka nyumbani katika mazingira ya kutatanisha. Na ulimjuaje kama mwanangu Kitego?
So niliwahi kumuona na ninamjua na ninajua wapi alipo. Ila nachokuomba usiendelee kuzurura zurura katika hii mitaa, maana kijiji chenu kwa sasa hakipo katika hali nzuri kabisa. Hivyo basi nilikuwa naomba uende nyumbani ukapumzike na mwanao atarudi.
Kwa swala hilo la kumlinda Kitego, juu yangu nitamlinda, kwa sababu pale tunamtegemea Mungu na nyumba ya ibada. Pale hatofika mtu mbaya, ila anaweza kupata tu madharura dharura tu ya mitaani. Kwa kuwa ndio maana namtafuta, lakini nategemea yupo hai, kwa sababu sio wa kawaida yule kijana. Na ulimjuaje mwanangu Kitego?
Mzee, hilo sio lilonileta hapa. Lilonileta hapa kukwambia juu ya kumlinda mwanao, maana katika hichi kijiji kuna watu wabaya sana wameingia. Kwa hiyo ninachokuomba wewe umlinde mwanao. Juu ya kujua mimi nimemjuaje au nimemfahamu vipi, haya yataongeleka baadaye, ila kwa sasa naomba unisikilize ninachokuambia. Uwe na mchana mwema.
Nashukuru.
Kipindi unacheka usitumie nguvu, tumia hisia. Cheka kipindi una nia ya kufanikiwa. Sishindagi kitu. Mimi ni Kitego, huwa najiamini kwenye kila kitu. Ngoja nijaribu kwa mara nyingine.
Shindwa. Hivi mimi nishindwe kucheka tu? Yaani kucheka tu ni jambo rahisi sana. Alafu nishindwe mimi? Ah, hapana. Hapana. Siwezi kushindwa kucheka. Ngoja nijaribu kwa mara nyingine. Ngoja nijaribu mara ya mwisho.
Kwa nini mpaka sasa hivi hamjakamilisha kazi iliyowaleta? Mnaweza kunipa sababu?
Iwe mjumbe, anayefanya mpaka tunachelewa kumaliza kazi hii ni Sapna, kwa sababu Sapna anakiuka masharti yetu, na pia Sapna ana huruma sana na binadamu. Hivyo mpaka sasa umuoni hapa, Sapna kashajitenga na sisi, na kuanzia sasa ni adui yetu mkubwa.
Ni kweli anachokisema Jida. Sapna hatupo naye tena.
Ozozomoka nale matereko mania subudadi. Mnadhani kitu gani kitakachotukuta baada ya kushindwa hii kazi kwa mkuu wetu? Mnafahamu hilo? Mnaenda kufanya kitu ambacho ni kosa kubwa katika himaya yetu. Tuna siku 7 tu kukamilisha hii kazi. Tutaweza? Sasa basi, inabidi tufanye hii kazi kwa haraka iwezekanavyo. Tuna siku 7 tu katika hichi kijiji. Tumeelewana? Umi, inakupaswa ingie katika hichi kijiji rasmi kwenda kuanza kazi mara moja. Tumeelewana? Tia!
Kitego, ni matokeo gani umeyapata katika mazoezi yako? Au kipi kimebadilika baada ya kufanya mazoezi?
Aha, dadangu. Mimi naona kila siku matokeo ni yale yale tu. Najitahidi sana kucheka kwa hisia bila kutumia nguvu. Na sicheki ili mradi nacheka tu. Nacheka huku nikiwa na lengo la kufanikiwa. Na matokeo yake yanakuja ni kukohoa tu, kujisikia kizunguzungu na kukosa nguvu. Yaani nafikia kipindi paka nachoka dadangu.
Usichoke, kwa sababu hii ndio kwanza awamu yako ya pili kufanya mazoezi. Na kama ukiwa unaendelea hivi kila siku kufanya mazoezi, basi utazijua nguvu zako.
Nina swali juu yako. Hivi baada ya kucheka nawezaje kujua kuwa hapa nimeweza kuzijua nguvu zangu? Kuna kitu gani kitatokea na kitanitambulisha mimi kuwa nimezijua nguvu zangu?
Kama ukiwa unafanya mazoezi ya kucheka na ikitoka sauti kavu, ujue hapo bado hujafanikiwa. Lakini kama ukicheka sauti yako ikajirudia mara mbili mara mbili, ujue hapo sasa mafanikio katika zoezi letu la kucheka na kutafuta nguvu yako. Baada ya hapo tutakuwa na ibada moja ya mwisho ili uweze kuzitumia nguvu zako.
Sawa, sitachoka. Kila siku nitafanya mazoezi na kila muda nitafanya mazoezi ili niweze kuzijua nguvu zangu jinsi ya kuzitumia.
Alafu nimekutana na baba yako, nimemwelezea kila kitu kiufupi, lakini anaonekana ni anakutafuta sana, lakini hamna kibaya chochote kilichotokea. Ila nilikuwa nakuomba ukitoka hapa uende nyumbani, maana nina wasiwasi sana juu yako.
Kwa shida nini unatembea taratibu ndugu yangu?
Shida gani mdogo wangu? Angalia na umri. Nachoka. Yaani kwa muda unatembea mimi nachoka.
Sasa umri huo kaka kidali hicho, unasifiwa kijijini wewe ndio una kidali kikubwa.
Yaani hapa mpaka shati naliona zito. Da.
Hebu jitahidi tuondoke bana.
Basi punguza mwendo kidagaa.
Huu mwendo ndo kanibariki Mungu.
Kakubali Mungu kutembea sana.
Nyie vijana, naona sasa mnataka kukimbia hii vita, lakini hii vita ndo kwanza mbichi na haiwezi ikaisha mpaka pale nitakapohakikisha nimempata yule kijana ninayemtafuta hapa kijijini. Hivyo basi ni bora mrudi tu kijijini, maana hamwezi kwenda mahali popote.
We kelele wewe. Kelele tena ukome. Kidogo kidogo kizoea uache. Usitufanye sisi wandawazimu katika kijiji hichi.
Kaka.
Kidagaa. Nikwambie kitu kimoja. Sisi tusikose amani katika kijiji chetu kwa sababu ya mpumbavu yule. Yeye anajua kijiji kilipoanzia yule.
Kumbuka kaka huyu ndo alinifanya mimi mkono ukawa unauma.
Kidagaa, huwezi jua labda Mwenyezi Mungu alimpa uwezo kwa siku ile ile. Leo
Shida nini kaka?
Hichi nilichokuonyesha ni kidogo. Sasa utakapoendelea kuleta jeuri zako nitakuonyesha zaidi.
Wewe ng'ombe mjane wewe. Tabia ulichomfanya kakangu sijapenda.